Shughuli za usafiri na masafa marefu humu nchini unatarajiwa kuathirika pakubwa Jumatano ya Julai tarehe 12 baada ya washikadau katika sekta ya uchukuzi kutangaza mgomo wa kitaifa siku hiyo. Washikadau wa matatu za mijini, lori na mabasi masafa marefu wametangaza mgomo ambao utaandaliwa siku moja na mgomo upinzani Azimio dhidi ya serikali kulalamikia hatua ya serikali kuwataka madereva wote wa uchukuzi wa umma kufanya mtihani wa udereva kila baada ya miaka 3. Tayari madereva wa masafa marefu wamepokezwa ilani ya mgomo na kutakiwa kuegesha magari yao siku hiyo, jambo ambalo linatarajiwa kulipoteza taifa mabilioni ya pesa. Alice Diana na tufungo la jambi la Dira ya Hope TV jioni leo.
Kufuatia agizo la Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama nchini NTSA la kuwataka madereva wote wa uchukuzi wa umma kufanya upya mtihani wa udereva, muungano wa madereva wa masafa marefu na makondakta LODCA umeapa kuendelea na mgomo wao uliopangwa Jumatano wiki ijayo ikiwa agizo hilo halitaondolewa. NTSA katika taarifa yake Juni 19 mwaka huu ilisema kuwa mtihani huo utakuwa ukifanywa kila baada ya miaka 3 kabla ya dereva kupewa upya leseni yake. Mitihani hiyo imepangiwa kufanyika katika vituo vya NTSA kote nchini na madereva watatakiwa kulipa ada ya shilingi 1,050 kupitia akaunti zao za eCitizen. Kulingana na NTSA, matokeo ya mitihani yatatolewa ndani ya masaa 24 na dereva atakuwa na nafasi ya kurudia ikiwa atafeli. NTSA inasema kuwa hatua ya kuwataka madereva kufanya mitihani upya inalenga kuhakikisha kuwa wahudumu hao wana maarifa na ujuzi wa kisasa wa kuendesha gari ili kupunguza idadi ya ajali kwenye barabara nchini. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi mkuu wa muungano wa madereva na makondakta wa safari za mbali Anthony Mutua, maagizo ya NTSA yanalenga kuwakandamiza madereva. Madereva wameapa kuendelea na mgomo hadi pale serikali itakapotekeleza matakwa yao kikamilifu.
Parking. Tarehe 12 hakuna kutembea.
Wakenya sasa wanasubiri kuona ikiwa serikali itaingilia kati ili kuzuia usafiri kutatizika. Alice Diana, Dira ya Hope TV.